Mimi ninavyojua au kwa nilivyododosa, labda nahisi amepata Nigeria.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Tunafahamu kwamba mara zote mtu akiwa anafanya mambo makubwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vipo nyuma yake. Mbele ya kamera ni mtoto wa Pastor Ezekiel Odero. Ana mengi ambayo anaenda kuibua siku ya leo, na kwa mujibu wake amesema anaenda kutoboa siri nzito ambayo pengine wachache ambao walishawahi kusikia ama kuona kwa namna moja ama nyingine. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kupita katika channel hapa, basi ni kuombe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, make sure unabonyeza hayo kisha alama ya kengele. You want to know all about Pastor Ezekiel Odero right now, so be here all the time. Madam mzima,
Mzima za kwako?
Uko poa Maisha yanaendaje?
Kabisa, sio Safi.
Napenda nifahamu wewe ni mtoto wa ngapi kwa familia ya Pastor Ezekiel Odero?
Wa pili.
Okay. Mara nyingi pastor huwa hapendi sana nyinyi kama watoto wake kuwaweka public. Anadai kwamba ulinzi labda mnaweza mkatekwa mkafanya nini. Unahisi kitu gani hasa ambacho kinamfanya wafiche kiasi hiki?
Yeye anachofia kwamba kutekwa inawezekana au isiwezekanike, au anachofia sisi tufanye interview labda naweza tukatoboa siri zake. Hicho ndio anachokiogopa. Yeah.
Na leo kitu gani ambacho kinakusukuma sana uzungumze yale yote ambayo pengine wengi duniani hawayafahamu?
Hata nikizungumza ukweli, kuna wengine wataamini na kuna wengine hawataweza kuamini, kwa sababu yule ambaye hataweza kuamini alishakuja kwa babangu au kwa mchungaji akatibiwa na akapona. Na kuna wale ambao wanaamini ukweli kwamba si kweli, huyu mtu kuna namna anafanya, labda wale unaweza ndo akaniamini, lakini kwa wale waliopona ni vigumu sana kuniamini. Yeah.
Okay. Karibu sana, na wengi wanasubiri kwa hamu yale yote ambayo unaenda kuzungumza. Unahisi hiki ambacho unaenda kuzungumza sasa hivi kitawaokoa kiasi gani wale wote ambao wanaamini kanisa lenu, wanaamini miujiza ya mzee, wanaamini vile vitu vyote ambavyo vinafanyika pale kanisani New Life Church Center?
Ndio anasema wale ambao wametibiwa ni ngumu kuamini, wale ambao wanaamini kutokana na fununu mtandaoni, labda pasta ameonekanika hivi, mara pasta amevaa hivi, mara pasta leo kwa na mafuvu. Naamini kuna wale ambao wanaamini kwamba ni kweli. Kwa hiyo hata wale ambao wanaamini kwamba ni kweli basi waamini ni kweli na sio uongo, na wale ambao hata wametibiwa wamepona waamini kwamba ni kweli na sio uongo, ni sio kiroho. Matibabu anayofanya pasta sio kiroho, ni nyuma ya kiroho. Yeah.
Kabla hatujaendelea, mtazamaji anaweza kawa anajiuliza yeye anayeongea yupoje na nini. Na pia nijue status yako. Wewe ni una mji wako, unamaanisha umeolewa na familia yako, au upo bado single, au unakaa kwa mzee bado, au nini, yani maisha yako haya?
Mimi nakaa kwa mzee. Yeah, sijaolewa, niko single, sijazaa, sina mtoto, ila naishi kwa mzee. Ndio.
Hauhisi haya ambayo unataka kuzungumza kama yataenda kukuharibia mahusiano mazuri wewe na mzee wako?
Sawa, mimi sijali, I don't care, lakini bora niseme ukweli. Tanzania ipone, dunia ipone, kuliko kukaa na maovu ambayo anaweza kutumeng'enya sisi wenyewe. Kwa sababu hata sisi tukipita tukikuwa mtandaoni tunamwona baba anavyodharaulika, watu hivyo wanaoamini wanaamini, wasioamini hawaamini. Kwa hiyo hata mimi inaniuma. Kwa hiyo ukisema ukweli wanaoniamini sawa, wasioniamini pia sawa.
Kwa mara ya kwanza unaona miujiza yake ni ya kishirikina. Uliona tukio gani ambalo alifanya?
Tukio la kwanza ambalo niliona mimi, aligeuka nyoka. Na hicho chumba alituzuia sisi kama watoto tusiingie. Kwa hiyo ndio tukio la kwanza nilimuona. Na tukio la pili, chumba ambacho ametuambia sisi tusiingie, kuna tunguli, kuna ilizi, yani kuna vile vitu ambavyo anaojua maana ya kutafuta utajiri kipesa au uchawi. Ndivyo anavyomiliki pasta. Yeah.
Okay. Yeah. Uliona dalili gani? Yani uliamini vipi kwamba inawezekana kugeuka nyoka? Yani alibadilika katika mazingira gani ambayo ukahisi kabisa hapa vitu vinavyoendelea mimi kuvielewa sio rahisi?
Alivyobadilika sijajua alibadilika kwa mazingira gani. Sasa mimi nilipoingia nimekuta amesha badilika. Kwa hiyo sikujua kwa mazingira gani, labda amebadilika anataka kuomba kitu Au labda kuna mtu kaja kumtibu, tatizo ni kubwa, labda ndo ameomba kwa mizimu imsaidie au imuonyeshe njia, hivyo labda itakabadilika kwa hiko. Yeah.
Amekuwa akijitabiria mara nyingi sana habari za yeye kufariki. Mara nyingi anasema nakufa mwezi kadhaa, nakufa mwezi kadhaa, mwisho wa dunia ni mwezi fulani. Yaani amekuwa akiwa karibu, yaani amekuwa na mahusiano japo ya kuzungumza kwamba amekuwa na mahusiano ya karibu sana na kufa ama kifo kwa ujumla. Unahisi kitu gani ambacho kinamwaminisha sana mzee kuhusu kufa, yani kwamba kufa ni muda wote inaweza ikatokea?
Kwanza kabla yeye kuamini kufa, hakuna mtu ambaye anajua kufa yake ni lini. Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo vile anavyosema yeye anakufa mwezi ujao na huo mwezi unamkuta yuko hai, ndio mjue kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Au mwisho wa dunia, anaujua mwisho wa dunia yeye ni nabii, yeye hajashushwa na Mungu, yeye amezaliwa na mzazi. Mwisho wa dunia anaujua Mungu, ila kutokana na cheo alichokuwa nacho lazima aingize binadamu au aingize watu kwenye huo mkenge waamini kwamba huyu ni pasta ambaye yuko serious kweli.
Nimesema cheo, yani cheo cha upasta au cheo anacho kingine?
Wana cheo chao wenyewe huko kwenye mambo yao ya kanisani, cha upasta na mengine na hayo mengine ambayo anatumia nyuma ya kiroho. Yeah.
Okay. Sawa. Pasta amekuwa akifanya miujiza mingi sana ambayo pengine dunia inamwamini kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia inawezekana anatumia nguvu za giza kwa namna ambavyo unadai, lakini pia kuna hizi nguvu za kiroho ambazo anazitumia. Unahisi hizi nguvu zote ambazo anazitumia zinawasaidia watu ama zinawaangamiza kwa namna ambavyo watu wanakuja wanasaidika kwa namna yoyote ile na maisha mengine yanaendelea? Unahisi hizi nguvu zina mchango gani kwenye maisha ya watu wote ambao pengine wanamfikia pasta kwa ujumla?
Kiukweli wale ambao wanaamini nguvu baadaye zitakuja kuaffect. Kiukweli gonjwa ambao ameliweza kutoa Mwenyezi Mungu binadamu haliwezi likatibika. Mtu anakuja anaumwa ukimwi eti unakuta eti anamuombea, aenda hospitali anakuta ukimwi hamna. Yaani huo ni uongo kwamba leo amejihisi hivyo, ila baada ya miezi kadhaa lazima mwenyewe lazima atapata matatizo, kwa sababu nguvu anayotumia pasta sio ya kiroho, ni nyuma na ya kiroho. Kwa hiyo ni ngumu mtu kupona kabisa, hiyo ni ngumu sana. Yaani wakae na kuamini, ipo siku hichi ambacho wanakiamini wao leo, ipo siku kitarudia tena, kitarudia mara tatu yake, na kitakuwa kibaya zaidi ya hichi ambacho alichokiugua akaja kutibiwa kwa pasta. Yeah.
Umesema kuna hicho chumba ambacho alibadilika nyoka. Hicho chumba kipo katika mazingira gani ambacho pengine wewe ulikiona, sasa sijui ulikionaje? Kipo katika mazingira gani?
Kipo ndani, yani chumba chake na kuna chumba sehemu amekitoa, yani ukiingia mlango wa kwake na chumba kingine ambacho sisi hatuingii na hajaturuhusu. Sasa mimi siku tu niliingia kwa bahati mbaya, nitaka kujua kuna nini. Ndio nikamkuta baba yuko kwenye hiyo hali ya kubadilika kuwa nyoka. Yeah.
Okay. Sawa. Kuna mahausigeli kadhaa nyumbani, nataka tupite hapa kwanza, mengine yatakuja. Kuna mahausigeli kadhaa wa pasta ambao pengine mahausigeli wenu nyie wanadai kwamba pasta huwa anawataka kimapenzi. Unahisi ni kweli au anamsingizia pasta au ni nini yani kipo hapo?
Hilo liko nje ya uwezo wangu au liko nyuma kwa akili yangu kujua. Sijawahi kumuona na hata hao house girl hawajawahi kuniambia kwamba wanatakwa na baba au baba anawataka. Sijawahi, siwezi kusema ukweli au uongo. Kwa hilo sijaweza kulitambua bado.
Okay.
Yeah.
Ana masuala ya kiimani, unahisi uchawi wake umeanzia wapi? Yaani ameuchukulia wapi au umetoka wapi?
Kwa mimi ninavyojua, kwa sababu mimi nimemkuta na ashakuwa na haya maisha ambayo amejitafuta yeye mwenyewe. Ila kwa mimi ninavyojua au kwa nilivyododosa, labda anahisi ameupata Nigeria. Lakini sijajua aliupata wapi, alianzaje, kwa sababu mimi nimemkuta na maisha na nimezaliwa nimemkuta kwenye hiyo uhalisia wake. Yeah.
Amekuwa na ugomvi mkubwa sana na waganga wa kienyeji. Ingawa anasema hizi roho mbili kuna uwezekano mkubwa wa kukinzana kwa namna yoyote ile. Lakini yeye amekuwa mpaka anaingiza zile bifu personal, yani kwamba mtu anakuwa ana hasira naye moja kwa moja. Tunafahamu kwamba kabla marehemu mganga Olonde hajafariki alimtabiria kwamba utakufa. Lakini pia kuna waganga wengine wengi ambao wamejitokeza huku wanadai kwamba kuna namna ambavyo anawachukulia sio vile ambavyo pengine sijui walikubaliana ama nini. Unahisi wana uhusiano gani yeye na hawa waganga? Kwa sababu Haya ni maisha mawili ya watu wawili tofauti. Mganga na maisha yake, pasta pia na maisha yake. Unahisi hii bondi inaunganishwa na nini kati ya pasta na hawa waganga wa kienyeji?
Na wewe nikakwambia hawawezi wakapatana kwa sababu baba mwenyewe kwenye roho yuko roho ya nyuma. Ushanielewa? Yaani haipo kwenye roho ya Mungu, hapana. Hata hawa wanaopona wapo kwenye mambo ya kishirikina. Kwa lazima awe anapingana na waganga, awe anaonekana yeye ndio pasta ambaye anaweza kuponya bila waganga, kati yeye mwenyewe anaponya binadamu au watu akiwa nyuma ya kiroho. Kwa hiyo ina maana ni vitu vile ambavyo haviendani kabisa. Na ndio maana anapigana nao ili aweze kuwashusha yeye awe juu. Kwamba yeye labda aweze wakatoa siri au aweze wakachuana yeye akakosa watu. Kwa ndio maana hawawezi wakapendana, kwa sababu hata yeye pia anatibu nyuma ya kiroho, sio kiroho. Yeah.
Yaani mchawi hapo.
Ana ushirikina ndio, ni mchawi. Mchawi kwa sababu kama mtu unakuta na tungule lizi, huyo sio pasta tena. Pasta ambaye yuko kiroho huwezi kumkuta na mambo hayo hata kidogo.
Yaani ukisema ana tunguli maana yake ana vile vifaa vya uganga ama yani ana tunguli kwa maana ipi?
Ana vifaa vya kichawi, kuna mchawi na mganga. Yaani yeye ana vifaa vya kichawi, achana na mganga. Yeah.
Vifaa gani?
Tunguli, unakuta elizi, mara sindano, mara viwembe. Yaani ni vitu ambavyo vile mchawi anaweza akamiliki, kaniki nyekundu, kaniki nyeusi, kaniki nyeupe. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo anavimiliki ambavyo unakuta kabisa haviendani na yeye kabisa kwenye upasta. Ni ngumu. Yeah.
Anavitumiaje hivyo vitu vya kiganga anavitumiaje yani?
Mimi hapa sasa anapotumia ni ngumu kwa sababu akioga mwenyewe ndani ya chumba chake ni ngumu kuingia. Kwa hiyo maana mimi nilivyomuona siku hiyo kugeuka nyoka ilikuwa tu ni dharura. Kwamba niliforce nataka nione. Kwa hiyo anavyotumia kwangu ni ngumu kujua. Anapokuja mtu na anakuta mtu amezidiwa, kwa anaingia kwenye hicho chumba, sijajua huko nyuma sasa ndani ya hicho chumba nini kinaendelea au nini kinafanyika. Akitoka huko anakuja anaomba sijui na nini, mgonjwa anapona anaondoka. Sasa sijua huko ndani ya chumba nini kinaendelea. Yeah.
Okay. Sawa. Kama mzee ambaye pengine anakulea na vitu vyote ambavyo amefanya vimekusababishia wewe ukafika hapa, unahisi gharama kwenu nyie kama familia au I mean, kwa watu wake wa karibu kwa ujumla, unahisi hivi vitu vitakuja kumgharimu kiasi gani mzee ama nyie familia kwa ujumla?
Kwa sisi watoto hakuna mtu ambaye ameshiriki kuwa naye karibu kumpa siri ya maisha yake. Hakuna. Labda yeye mwenyewe baadaye ndio itavitamgharimu kwa sababu siri anao yeye, ukweli anao yeye, kila kitu anakijua yeye. Yaani ni yeye baadaye kitakuja kumgharimu yeye. Labda sisi watoto kitakachokuja kutuumiza kwamba mzee kwamba ameshuka, skendo nyingi mtandaoni, skendo nyingi duniani, yani ambao skendo ambazo zinaweza kutuumiza mpaka sisi kiakili mpaka kimwili. Lakini 100% ni yeye ndio kitamshusha brandi na kitamtesa yeye sana, kwa sababu anaishi ndani ya uongo ambao baadaye mwenyewe kitakuja kumtesa. Yeah.
Hivi mtu ukimwambia mimi mtoto wa pasta, huwa wana kutafsiri vipi? Yaani huwa wanakuona ni upo kwenye familia ya aina gani?
Wanaona wanasema anaona mtoto akishua. Si unajua mtoto akishua, mtoto ambaye anaishi maisha fulani hivi ambayo babangu ameshanitengenezea. Kwa hivyo kuna watu wananiheshimu, yani wananichukulia ni mtu fulani ambaye nimezaliwa kwenye familia ya pesa, maisha mazuri sana.
Zawadi gani nzuri ambayo alikupa baba ukasema hii zawadi kweli baba ninaye kweli mimi wakishua?
Hey, zawadi alonipa baba nzuri kunisomesha. Hicho kunisomesha mpaka nikapata na mimi ajira yangu. Hicho ndio zawadi ambayo amenipa baba kizuri sana. Japo ananinunulia na gari, lakini kikubwa zaidi kunisomesha.
Okay. Amekuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa duniani, Mombasa, Kenya, Nairobi, yote amekuwa na mchango mkubwa sana. Licha ya kuwa umesema anafanya hayo yote anayoyafanya, lakini mwisho wa siku mchango wake upo kwa sababu ana watu wengi ambao anafanya maisha yao yaende, anasapoti watu wengi sana, maisha yao mengine yote yanaenda. Unahisi labda angekuwa anatumia nguvu halali ya kiroho, angepoteza nini? Angepoteza nguvu ya miujiza, angepoteza upasta wake, angepoteza uprofeti wake, angepoteza nini? Yeye unahisi uchawi unamuongezea nini yeye mzee?
Sawa. Uchawi yeye unamuongezea Jina, pesa, utajiri, yani kwamba watu dunia nzima imuamini kwamba yeye ni pasta na anajua. Ushanielewa eh? Kwa hiyo hicho ambacho ndo kinamsumbua au.